Alama tatu kibindoni. Furaha iliyoje.
Unyama ni mwingi. Ya, unyama ni mwingi na ubaya ubwela tushazungumza kwamba ubaya ubwela utaanza ligi ikianza. Kwa hiyo ligi imeanza leo, ubaya ubwela ndio umeanza leo rasmi. Yaani TFF na bodi ya ligi, yaani tunaomba sasa hivi watuandalie ubingwa wetu, watukabidhi mapema, tuuweke ndani. Tuna vijana wanajituma, pila biliani, pila kacholi, unaliona unyama ni mwingi. Kwa hiyo sisi hatuna wachezaji wa miaka 50. Hatuna wachezaji wa miaka 50. Sisi tuna wachezaji vijana kuanzia miaka 18, 19, miaka 20, mwisho miaka 25. Kwa hiyo wale vijana unawaona wanavijituma, wanavicheza hivyo yani. Yaani kwamba umoja unaanza. Unajua leo nilikaa karibu niangalie zile mechi zote nilikuwa naangalia, lakini leo muunganiko unaanza sasa hivi. Yaani hata zile pasi ukimwona Kibu huyo nani Awesu Awesu, yani kila ukimwangalia kina Fundo Maloni, Shemaloni, yani kila mchezaji yani ya akafunga, nimeliona na goli lake zuri.
Leo kafunga pia.
Kwa hiyo na umeona pale ndo mchezaji bora wa leo. Kwa hiyo tumeona wanavicheza, wanavijituma, yani tuwape, yani ule tusema tuwape muda, sasa hivi muda ndio ushafika.
Watu wanasema kuwa Tabora wanyonge sana. Wametoka kucheza playoff, bahati nasibu tu kwa biashara. Wamekuja ligi kuu, wamekuja kukutana na nyie wekundu wa Msimbazi Simba ambao mnajitafuta kama mtelezo hivi.
Tunajitafuta wapi sasa?
Wenyewe wanajitafuta afu wamekutana na nyie wekundu wa Msimbazi Simba kama mtelezo hivi.
Kwamba wao, unajua nikwambie kitu, ukisema kwamba wanajitafuta, wao wapo kwenye ligi. Kwa hiyo kama wapo kwenye ligi na wao hawajitafuti. Kwa hiyo wamesajili wachezaji wanao na umewaona hivyo hawajitumi, nani hawajitafuti. Kwa hiyo ndio hivyo yani. Yeah.
Tuje kwenye performance ya mchezaji mmoja mmoja leo baada ya kuingia Awesu Awesu kabadilisha kitu kidogo kwenye timu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Awesu Awesu mwenyewe alishakuambia kwamba mpira nani, kwamba kama KMC walimuhitaji KMC aende, akasema kwamba mimi kama sitaki kwenda kucheza nani KMC, nataka nichezee Simba. Kama sijachezea Simba basi mimi sitaki kucheza mpira. Kwamba la ipoje? La duniani. Yaani kwamba la iko Simba Sports Club. La iko wapi? Simba. Kila kitu kipo Simba. Na yani utakuja kuona. Yaani kwamba hii ligi ya mwaka huu ndio tumesema kwamba ule ubaya ubwela, yani kwamba mechi yetu ya kwanza tukianza ndio ubaya unaanza, ndio kama hivi. Awesu Awesu mwenyewe umemuona ile yale maneno yake kwamba akashasema yani kwamba yale maneno aliyoongea, yani leo imekuja kuonekana na vitendo kwamba mimi nilikuwa nahitaji, yani nilikuwa nahitaji vipi ile Simba Sports Club. Yani alikuwa akilala usingizini anawaza mwaka gani nitaenda kucheza Simba. Leo umemuona amekuja kucheza na umeona ameperform vizuri na ametokea uwanja, ametokea hapa hapa Kinondoni. Kwa hiyo mtoto wa Kinondoni na uwanja wake, uwanja wao ulikuwa huu na uwanja wake ulikuwa huu, mazoezi, kila kitu, maisha yake, makuzi yake yote katokea hapa na umemuona leo yeye anavyoperform.
Mtoto wa Kinondoni, uwanja wao KMC. Unamkaribishaje mtani wako kwenye ligi? Maanake bado hajacheza ligi. Akimalizana na Vitalo anaenda Kagera kule Kaitaba. Unamkaribisha kwenye ligi.
Mtani karibu kwenye ligi na ubaya ubwela ndo tumeuanza kama leo mtani, angalia kamera usijifiche. Kwa hiyo kwamba ubaya ubwela ndo unaanza. Ya, ule unajua hao wenzetu wameshazoea maisha yale, ile papatu papatu yale magoli yani ya kununua nunua ndo maisha yao ndo walivyokuwa wamezoea. Sisi yale maisha sisi kwetu hatuyataki. Yaani sisi tunaenda tukiingia uwanjani tunaenda kuonyesha pila biliani, pila kacholi. Yaani mpira unaonekana, hatununui. Tukitoa sare hivyo. Sema sisi sio mpaka eti mapumziko bila bila mnaenda chumbani, unaenda kwenda kutoa barua nani bash. Sisi hatufanyi hivyo.
Sasa wananunuaje kwa mfano hapo?
Kila mechi wananunua.
Kiaje sasa hivi?
Yaani kwamba ukiangalia mechi zao wanavicheza, yaani kwamba ukishaona da hapa maji yashafika shingoni, bidi wanaingia engineer, bidi atoke akaongea na viongozi labda timu mpinzani, anachukua bahasha anawapa, wakisharudi uwanjani basi utaona tu. Yeah.
Okay, shukrani sana.
Nashukuru.